Wishi na ukawaondoa na ukamsema Msigwa vibaya wakati unategemea msaada kwa T.R.Msigwa. Ungekuwa utegemei msaada kwa T.R.Msigwa, unaenda kwake kufanya nini na hana bango na kukuita? Kwa haya niseme maneno mawili. Msigombane. Hakuna chama kinaokosa wafuasi. Kuna watu watakuwa wako, baadaye watakuwa si wako. Kuna watu wanakuja ili kuchunguza kuna kitu gani kinafanyika kwa Msigwa, ukweli uko wapi. Hili lazima liwepo, haliwezi likakosekana. Leo kijana alikuwa ananielimisha, ananiambia clip moja inaweza ikachukua wiki moja takriban watu 40,000. Kwa wiki moja watu wanakutembelea zaidi ya 100,000. Macho yote yale sio rafiki. Kuna anayesema Msigwa anajidai, kuna anayesema uongo mtupu. Kila mtu ana lugha yake, ili lazima ulikubali. Kikubwa ni kumuelewa yule anayekwambia, unajua kabisa huyu uelewa wake ni kitu gani. Lakini tambua, tunayemtegemea, tunayemuomba msaada ni Mungu, si mtu mwingine. Mimi simuombi msaada mtu yoyote, wala sijiplaudi kwake, awe mfalme awe nani, wala mimi namuomba Mungu. So naamini haya ninayoyafanya ni msaada kutoka kwake, si kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Na ndio maana wanaokuja kunishawishi, si tukamuone fulani, si tufanye hivi, wala sishughuliki. Ni kumjulisha mtu ili ajue tuna uwezo huu, si vinginevyo, kwa sababu tunamtegemea. Tunayemuomba ni yule alioniumba mimi na alikuumba wewe, aliyokupa wewe na akaninyima mimi, alionipa mimi akakunyima wewe. Huyo mimi ndo nastahiki kumuomba na naendelea kumuomba. Ndio haya yanayonionyesha, yanatokea mambo, nawaza hivi, nawaza hivi, tunapata jawabu, siku zinaenda na tunafikia katika lengo. Kwa hiyo nikushukuruni nyote mnaonifuatilia, kila mmoja kwa nia yake. Tuna hakika Mungu yupo na Mungu ni muweza wa kila kitu. Lakini dhamira T.R.Msigwa ni kuondoa minyororo ya changamoto hiyo. Isikie changamoto ya mistari miwili ikiwa kwa mwenzako, isiwe kwako. Kijana mmoja alikuwa anazungumza naye hapa, ananiambia imemlazimu auze simu kwa sababu anatumia dawa tofauti, ye mwenyewe anaona hatumii sivyo, lakini kazi zake ni za kuingia baharini, anakosa nafasi nzuri zaidi. Chanika akapata chumba cha miezi miwili. Ni kwa sababu gani? Anakerwa na mistari miwili. Kuna kijana mwenza wake kamzagaza kama, yani kampaka matope kuwa yeye ni positive, amepoteza mwelekeo. Mara kwanza nikamrudisha leo, katumia kwa ufanisi chai, tumepata mstari mmoja. Mzigo akiwa nao mwenzako ni mzigo wa sufi, ukiwa nao wewe utaona uzito wa ule mzigo unaobeba. Kwa usidhani waliokuwa na mistari miwili ni wapumbavu. Usifanye hivyo. Usitumie cheo chako kuwanyanyasa wengine. Usifanye hivyo. Usiwavurugi watu. Ukipenda kula karanga kula, ni mtazamo wako, ni hiari yako. Ukipenda kutumia 4A9, na ndio jawabu.